Juma alikuwa ni kijana wa kitajiri mkubwa sana mjini. Siku moja aliamua kwenda kijijini kuangalia mashamba ya familia yao. Alienda na gari lake jipya kabisa la kifahari, akiwa amevalia nguo zake safi, amependeza kweli kweli. Akiwa anaendesha gari barabarani, Juma alionekana ni kijana mwenye majivuno kweli kweli, kwa sababu alikuwa akiendesha gari kwa spidi kubwa. Hivyo basi, barabara ya kijiji ilikuwa ni nyembamba na yenye madimbwi ya maji machafu baada ya mvua kubwa kunyesha kijijini hapo. Juma aliendesha gari kwa kasi na spidi kubwa, huku mziki mkubwa akiufungulia ndani ya gari lake. Ghafla binivu, mbele alipita babu mmoja, umri ulionekana umeenda kweli kweli, akiwa na fimbo yake anatembea. Lakini Juma aliyekuwa katika spidi kubwa alifunga breki kwa nguvu, kisha matairi yakaingia katika dimbwi kubwa la maji. Maji yakaruka yakamwagia babu huyo. Juma kwa hasira alitoa kichwa nje na akaamua kumtukana babu huyu. "Koma nyie wazee wengine wachawi tu." Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma, huku anacheka akawasha gari lake kisha akaondoka. Hakika babu huyu alijisikia unyonge kutokana na kauli ambazo Juma amemwambia. Mzee alinyamaza tu, akajifuta maji yake, akaendelea na safari yake. Juma alipofika kijijini, akaambiwa ili kuangalia mashamba yako ni lazima upite kwanza kwa mwenyekiti wa kijiji kama ilivyo desturi na sheria. Mwenyekiti wa kijiji ndio atakuruhusu na atakupa muhuri wa kwenda kutembelea katika mashamba yako kwa usalama zaidi. Hivyo basi, Juma akauliza ofisi za mwenyekiti sasa hivi zimehamia wapi? Akaelekezwa ofisi za mwenyekiti zilipo. Hivyo Juma moja kwa moja alielekea ilipo ofisi ya mwenyekiti. Alipofika alimkuta babu mmoja amekaa amegeukia kulia. Juma kwa heshima ya kutaka msaada akaingia ndani na akatoa salamu. "Shikamoo mwenyekiti, mimi ni kijana na mmiliki wa mashamba makubwa yanayopatikana katika kijiji hiki. Nimekuja kuomba msaada kwako." Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma. Lakini alipoinua macho kumtazama mwenyekiti vizuri, Juma aligundua kwamba ndiyo yule babu ambaye alimwagia maji na gari lake kisha akamtamkia maneno yasiyofaa. Yule mzee alimtazama sana Juma, alimwangalia. Mwenyekiti akamwangalia kwa macho ya upole kisha akasema, "Kijana, mali ni mali, lakini tabia njema ni zaidi ya mali. Njia ya maisha haijengwi kwa majivuno bali kwa heshima. Leo kijana wangu, umejifunza kuwa usimdharau mtu njiani, hujui ni nani atakayekusaidia kesho." Juma alihisi aibu kubwa sana, akainama na kuomba radhi kwa mzee, akapiga magoti kabisa. Mwenyekiti akamsamehe kwa hekima, kisha akampa ruhusa na akaenda naye moja kwa moja katika mashamba yake Juma. Hili ni funzo: mali na cheo haviwezi kuchukua nafasi ya heshima na unyenyekevu. Usimdharau yeyote, maana dunia ni duara. Unayemkosea leo anaweza kuwa msaada wako kesho. Usisahau kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.